Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kupitia taarifa zote kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na huyu dada ambaye ana trend kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii akiwa analia kwa sababu ya Alikiba. Analia kwa sababu ya Alikiba kwamba Alikiba alimtenda, Alikiba alimdanganya kwamba yeye hana mahusiano, lakini kumbe alikuwa na mke wake. Yeye aliambiwa kwamba mke wangu nilikuwa naye sawa, tumeshaachana, si mimi niko single, nahitaji kuwa na wewe. Dada watu maskini wa Mungu akajaa na akampenda. Japokuwa watu wengi wanamkosoa kweli kweli, wanasema kwamba kwa hiyo kwa nini Alikiba tu, kwamba Alikiba kukuacha wewe ndio unakuja kulia leo, kwamba wanaume wangapi ambao ushakutembea nao na wanaume wote hao walikuacha, lakini hukuwahi kuonekana unalialia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ni Alikiba unataka kumchafua. Kuna watu wanaamini kwamba huyu dada atakuwa ametumwa amchafue Alikiba, lakini pia kuna watu wanasema kwamba jamani, itakuwa ni kweli dada watu kaumizwa, mwacheni, acheni kuongeaongea sana. Wanasema kwamba jamani, huyu Juma Lokole amekuja kuposti video huyu dada akaja akasema kwamba jamani huyu ni nani tena? Huyu ni nani jamani? Huyu ni nani tena jamani? Mbona vilio vya utu uzima? Anayejua aje chemba aniambie, anayemjua dada aje chemba aniambie. Juma Lokole akasema kwamba hey, mbona mambo ni makubwa haya sasa? Mbona mambo ni makubwa haya? Bado dada kuonekana akiwa analia kweli kweli, anaumia kwa situation ambayo ameweza kupitia kwa Alikiba. Alikiba alimdanganya, lakini mwisho wa siku akaja kufanya vitu vya ajabu. Anasema na sisi tunaochezewa na vijana wa bodaboda huku mtaani, mbona hamjali kutuhoji? Tuna mengi sana ya kusema, maana bodaboda wanatutesa kweli kweli, alafu wanaondoka zao. Kwani alikuwa ni bikra? Mbona kaumia sana? Hapo ex anaongea na ex mwenzake. Huyo mmoja analia hadharani, mwingine anafurahia moyoni kwamba kaachwa kama yeye duniani. Duniani haswa bongo ni raha mno. Kwani Alikiba alimkuta huyu mwanamke ni bikra? Mbona wanawake mnapenda sana kujidhalilisha? Yaani wewe umekuta unajua umeshatumika kabisa, alafu unakuja kulia eti Alikiba aliniacha. Wewe ndo wa kwanza kuachwa kwani? So kwamba da ese unaweza kuumizwa huku unaongea Kiingereza. Nguvu unazitoa wapi za kuumizwa alafu unaanza kuongea Kiingereza? Wasema anayesimulia naye alishagatumika na Alikiba alafu akaachwa na akaitwa Kigagula. Wasema na Kiingereza chote chako ukaachwa tu bado. Wake wenza wamekutana wanamjadili mwanaume wao, bado hajasema, hapo atasema. Yani yote ya moyoni, yani mpaka aseme. Hii ni kwamba hana mke, amenikuta mchana wa leo, imenikuta mchana wa leo. Kwamba sina mke imenikuta, kumbe jamaa yupo na mke wake. Shida ni angeli nyingi sana na uslay queen wa mjini unawafanya nyie msipate wanaume wa maana. Basi Juma, hapo unafurahia kimoyomoyo, unalilia mume wa watu. Jamani, wewe una akili kweli? Yaani unakaa kabisa kwenye kipindi unaanza kulia, unalilia mume wa mtu. Una akili kweli wewe? Hem, pambana hali yako wewe, hem usituchoshe kwanza. Yaani nyie wanawake wa mjini sijui akili zenu waga zipoje. Unaanza kulia kabisa, unalilia mke eti mimi niwe mke wa Alikiba, wakati unajua Alikiba na mke wake kabisa, tena wa ndoa. Jamani, mbona akasema saizi alikuwa wapi jamani? Siku zote alikuwa wapi? Ushauri akatoa na okay. Diva unajizalilisha, huwezi kumhoji mtu kama hujamlizia. Alikiba dada, unajipaka mavi tu hapo. Siku zote tunakuona wewe ni mpuuzi tu. Embadilikeni basi. Alikiba ndo nini kwanza? Jina langu ni Ali, sasa lazima nile. Hii nyimbo kumbe ndo maana yake. Na mimi niwaambie tu kwamba Ali huwa hashibi. Wasikwamba asichoshe bana, kwani kutembea na Alikiba ndo uje mpaka kwanza kulia kwenye mitandao ya kijamii, kujaibisha tu mtupu, ujinga. Wasema alafu nyie mastaa wa bongo unajishaua sana kama mnaongea kizungu, kumbe kizungu chenyewe ni ujinga ujinga. Wasema Alikiba ni zaidi ya Diamond kwa kutembea na wanawake. Nikija mimi mlalahoi ungenigomea kisa sina jina lakini sina pesa na six pack sina. Unaenda kwa wenye pesa na wenye six pack alafu anakuja kukutenda. Ndo madhara yake hayo. Mtu sikilizaje na sisi ambao hatuna chochote. Wasema fresh from Barcelona akakutana na Sele wa Bongo. Sakaba Brazil available, okay. Wasema kwamba jamani, ngoja nikuunge na kazi kali mkoa wote uweze kupata mwanamke mzuri.
Wanasema kwamba Alikiba mwenyewe hana hata habari, yani Alikiba hata umchafue vipi bado anaendelea kuishi vile ambavyo anataka yeye. Wanasema kwamba wewe dada ungekaa kimya tu, ushatumika, unajizalilisha mwenyewe. Diva anahangaika na kidevu chake kikubwa, utasema yeye ndio anahojiwa. Wanasema kwamba yani hiyo redio yenu kazi ni kuchafua tu wenzao. Anamchafua Alikiba tu na hapo nakuta kapewa pesa. Alikiba alisema anaga ex katika maisha yake, kumbe ni Mr. Secret. Jamani, huyu jamani hatari. Wewe dada ni wa wapi wewe? Wanawake wenzio wanatafuta hata hiyo nafasi ya kuchezewa na Kiba wanaikosa. Wewe umepata nafasi unakufuru na ukutia huruma mitandaoni. Inapaswa ushukuru kwa bahati ulioipata ya kuchezewa na Alikiba. Alikiba hata kuchezea wewe furahia tu. Wasema sasa kuachana ndio angemoa yeye hapa, akaja tu kutangaza vya ndani, angeolewa si ndio angeleta nje kabisa. Wanajipeleka wenyewe, Alikiba anawatumia, alafu mwisho wa siku akiwaacha wanaanza kulia. Kinauma wanakuja kulialia hadharani. Utulieni, mwacheni kaka wa watu jamani, alee watoto wake vizuri. Asimila wanawake saa zingine tunajizalishaga tu sisi wenyewe. Kwa nini? Kwani kasikia wapi Alikiba anamwongelea yeye? Kwa nini asichukulie kama kitu cha kawaida kimeshapita? Sio kwanza kuja kujiuliza mitandaoni, unataka huruma za kipuuzi tu. Wewe haujielewi, wewe mwanamke haujielewi. Ungetulia tu zako hapo, nadhani ingekuwa vizuri zaidi kuliko kitu ambacho unakifanya kwa sasa. Ni ujinga wa hali ya juu sana. Hapo ndo unaonekana nyie wanawake kidogo kichwani huwa haziko vizuri. Kwamba hapo ndo unaonekana wanawake kidogo kichwani mwao hazifanyi kazi vizuri, kwa sababu wewe utawezaje kuanza kulilia mwanaume ambaye yeye mwenyewe hajakutangaza wala hajakuweka public. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Huko comment yako hapo chini sitapenda, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kabisa, unapata zote ambazo zilizopita nazo kila wakati. Na baadaye na Mola akijali kwa taarifa nyingi zaidi.